Kwa jina anaitwa Saidi Mohamed, ni amiri katika jumuiya ya wanafunzi wanaoshirikiana katika shule za sekondari za Tabata na Kinyerezi inayofahamika kwa jina la TAMUSA. Kwa hiyo niko pale kama ni amiri katika taasisi hiyo kwa ajili ya kuendesha na kuratibu majambo mbalimbali. Kiufupi, katika taasisi yetu kuwa tuna malengo makuu manne ambayo kila mwaka huwa tunayafanya malengo hayo. Lengo la kwanza katika taasisi yetu ni kama ifuatavyo. Lengo la kwanza ni katika swala zima la kata program ambayo programu hii inasaidia kukuza ama kuinua uelewa au ustadi wa ujuzi katika masuala mazima ya elimu kwa zile ngazi za chini ambao kwa namna moja ama nyingine kwa wadogo zetu walioshindwa kufika kwenda matuition, na hiyo programu inatolewa pale pale katika sehemu ya Kinyerezi. Lakini lengo lingine ni katika swala zima la kuwatembelea mayatima kama leo hivi tulivyofanya, pamoja na kuwaenda kuwaona wagonjwa hospitalini ili kuweza kupata ibra ama mazingatio kulingana na yale ambayo tunayojifunza kupitia katika programu hii. Lakini tuna programu ya tatu, nayo ni programu ya mashindano ya Qur'ani, ambayo programu hii huwa inafanyika kwa kila mwezi wa nane, kila mwezi wa nane kila mwaka unapoingia. Kwa hiyo baada ya programu hii ikifika mwezi wa nane inshallah tuko tunafanya programu ya tatu ya mashindano ya Qur'ani. Lakini programu ya nne ambayo tunaifanya pia ni semina pamoja na dua kwa wahitimu, ambao tukizungumzia hapa kwa sababu TAMUSA yetu imeshirikiana au inashirikisha shule za sekondari. Kwa hiyo tunazungumzia vidato vya pili na vidato vya nne, kuwapa semina pamoja na dua katika masuala mazima ya mitihani yao, jinsi gani wayaendee, na pia atakapomaliza mitihani jinsi gani wawe katika mazingira tofauti tofauti ya maisha anayoishi.
Amiri, umetueleza hapa kuhusiana na programu ambazo zinafanyika hapa katika taasisi yenu. Pengine ni yapi dhamira ya kuja hapa hasa dhamira?
Dhamira ya programu hii ya tatu ambayo tunaikusudia kwamba ya kwenda kuwatembelea magonjwa hospitalini pamoja na kuja kuwaona watoto yatima ni kama ifuatavyo. Katika programu hii tumeitengeneza ili sisi kujitengenezea mazingatio, kwa sababu tunajua kabisa watu ambao waliokosa wazazi wawili ama mzazi mmoja, na sisi ambao kwa namna moja ama nyingine Allah ametujalia au ametupa bahati mpaka dakika hii tumekuwa na wazazi wetu wote, jinsi gani tunaweza tukajitofautisha sisi na wao kulingana na mazingira ambayo tunayoishi. Lakini hata tukiangalia katika program pia kwenda kuwatembelea wagonjwa hospitalini, hii pia ni katika kuifanyia kazi ile hadithi ya Mtume ambayo tukitoka tuitafakari kwamba mimi nina afya, mwenzangu katika namna hii, je, kwa jinsi gani ambayo naweza nikaitumia afya yangu katika ibada ili siku hata nikifika katika hatua aliyokuwa amefikia ndugu yangu ambaye hajiwezi kwa namna moja ama nyingine, nisiwe katika miongoni mwa watu ambao afya yangu nimeipoteza vibaya. Kwa hiyo lengo kuu hasa tunasema ni kuinua ibra ama mazingatio kwetu sisi kulingana na hizi programu ambazo tunazoziendea inshallah.
Shukrani.
Inshallah.
Na jinsi gani watu walivyohamasika kuja kuangalia wenzetu ambao wanaishi katika mazingira ambao hawana baba wala mama, wanaishi katika mazingira ambayo tofauti na majumbani kwao. Kwa hiyo inatuonyesha jinsi gani watu walivyoipokea, jinsi gani watu walivyoguswa na jinsi gani watu walivyoona hamasa na kuonea huruma wale watu ambao wanaishi katika mazingira haya. Naam, lakini pia naomba niwaambie katika programu yetu ya leo tunakuwa na activities nyingi ambazo tunazifanya katika siku ya leo. Miongoni mwao ikiwa ni kwamba mchezo mbalimbali, bimaana kutakuwa na mpira kwa ajili ya wanaume, bimaana kucheza mechi baina yetu sisi tuliokuja katika program pamoja na wale ambao watoto tumewakuta hapa. Lakini pia kumekuwa na quiz ndani msikitini kwa ajili ya kuulizana maswali mbalimbali, lakini pia kumekuwa na darasa duara kwa ajili ya kupeana mawili matatu kuhusiana na programu hii ambayo lengo kwa ajili ya kuwajenga watu kiimani zaidi. Imani katika mwezi huu mtu aguse akitoka hapa aone maisha ambayo wanaishi wenzao na yeye anaishi ni tofauti. Kwa hiyo huenda kama siku kwa namna moja mara nyingine katika kuliendea lengo ambalo yeye siku nyingine akikutana na changamoto hii aweze kuishi katika staili gani. Lakini pia tunazo semina ambazo tumezifanya kwa ajili ya kuwapa watu elimu kidogo, ili watu waweze kupambana na changamoto ambazo wanazokutana.
Ujumbe wangu wa leo kwa wanawake wenzangu ni kuwashauri kwamba huko walipo katika maisha yao wasijisahau. Wafahamu kwamba kuna watoto au kuna watu ambao wanahitaji wapate malezi mazuri kama tulivyo sisi ambao tuna wazazi wetu. Kwani wao pia ni kama sisi. Wanatakiwa wapate malezi bora, kila jambo la msingi ambalo anatakiwa mtoto apate, basi anatakiwa alipate pia. Kwa hiyo nawaomba au nawashauri wanawake wenzangu au wasichana wenzangu, tujitahidi kuwakumbuka wenzetu.
Ulipata ugumu gani wewe kuja huku?
Ugumu niliopata mimi kama kiongozi ni kwamba Changamoto kusema kweli tumepata yani tabu sana kwenye masuala ya michango haya, kutafuta michango kwa ajili ya kuja kuwahudumia wenzetu, kushirikiana nao katika siku ya leo. Pia kuzunguka kutafuta magari, kwa sababu pesa tulizoipata sio kubwa sana. Sasa sisi ni wote ni wanafunzi, hakuna mtu mkubwa. Kwa hiyo changamoto imepatikana ni kubwa sana, kwa sababu hakuna.
Tunajua wewe ndio mlezi wa kituo hiki cha Umra Orphanage Center na leo hii vijana wamekukimbilia hapa, pengine una neno gani ambalo ungependa kuambia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ninashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kwa siku ya leo kuweza kupata ugeni kama huu. Nawashukuru sana hawa vijana wa TAMSA waliojaliwa Mwenyezi Mungu akawafungulia na kuwafunulia kuweza kukumbuka kwamba kuna watoto wenzao, ndugu zao, watoto wenye mahitaji, watoto wenye mahitaji ya kuweza kusalimiwa, kuonwa, kufarijika. Kwa kweli tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na walipotoa azidi kuwaongezea na wape moyo wa hivyo, hata na wengine na wengine ambao wameguswa kitu kama hiki, tunashukuru nao wakiweza kufika kuweza kuwaona watoto ambao wana mahitaji ya vitu kama hivyo.
Naam, pengine mtu ambaye angependa kukijua kituo hiki kiko wapi na utaratibu pengine wa kufika hapa kuja kujionea, pengine watoto wako wangapi na hali ikoje kwa ujumla wa mahitaji.
Aha, nashukuru sana kwa hilo. Kwanza hiki kituo kinaitwa Umra Orphanage Center ambako kiko Mbezi Msakuzi. Na mimi aliyesimama hapa ni kiongozi ambaye nalea hawa watoto, lakini nikiwa kiongozi msaidizi ambaye ni kiongozi mkuu ambaye ni mkurugenzi anaitwa Bi Rahma Juma Kishumba ambaye yuko katika kituo ambacho kinaitwa Magomeni. Ndio na viongozi wengine wenzangu tunashirikiana, wako huko Magomeni wakina katibu na viongozi wengine. Kama mtu anataka kuhitaji kuwaona hawa watoto, tunashukuru sana na tunamkaribisha sana hapa Mbezi Msakuzi. Karibuni sana, tutafurahi sana kuwaona mnafika huko kwetu.
Shukrani. Au una pengine kama una jambo lolote ambalo ungependa kuiambia jamii.
Jambo ambalo ninapenda kuiambia jamii ni kwamba tunaomba mtu atakayeguswa na hawa watoto au atakayeguswa na hali kama hii, tunaomba akaribie sana, aje kuwaona hawa watoto, afanye kama walilofanya hawa vijana ambao wa TAMSA kwa jambo walilolifanya kwa kweli, na ukiangalia ni vijana ambao ni bado wadogo, lakini Mwenyezi Mungu kawafunulia wakaweza kufika hapa ili waweze kuwaona wenzao, kujumuika nao na kuweza kufutari nao katika mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawakaribisha wengine na wengine watakaojaliwa kufika hapa. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri.
Amin ya rabbal alamin. Naam, ndivyo anavyozungumza hivyo mkuu wa kituo hiki cha Umra Orphanage Center kilichopo Mbezi Luis, na kwa nukta hii Mbezi Msakuzi.
Msafiri.
Kwa nukta hiyo basi tuseme tumkaribishe kijana basi ambaye pia amehudhuria kwenye hili tukio. Tuitie huyo kijana.
Na sasa naweza kaja hapa mtoto wa Umra Orphanage Center mmoja kuweza kutoa.